Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Nakukaribisha mtu wa Mungu, tujadili upande wa mavazi, ikiwa unaweza ukavaa vyovyote vile kwa mtu ambaye umempokea Yesu. Tuangalie, maana kumekuwa na mjadala mkubwa sana juu ya mavazi. Wengine wanasema kwamba Mungu hatazami sura, hatazami nje, anaangalia moyo. Kwa hiyo kwa sababu Mungu anaangalia moyo, kwa hiyo mavazi haina shida. Hebu tuangalie hicho kifungu kwanza, alafu tuendelee mbele. Na kuombea Roho Mtakatifu akusaidie unielewe, ili usiwe miongoni mwa watu ambao wanadanganywa na manabii au na watumishi wa uongo au wapinga Kristo na walimu wa uongo, kwa sababu neno la Mungu linasema wazi, si kila asemaye Bwana Bwana atakayeurithi ufalme wa mbinguni. Na inasema wazi pia kwamba manabii wa uongo na wapinga Kristo mpaka sasa wapo. Neno la Mungu linasema wazi mpaka sasa wapo na wanatenda kazi, ila mpinga Kristo ndo bado wakati wake wa kufunuliwa, lakini wapinga Kristo wapo. Maana yake ni kwamba mpaka sasa tuko nao ambao wanalisema neno la Mungu, lakini si katika namna ile ambayo Mungu anataka. Maana yake ni kwamba wapo watumishi wa shetani ambao ndio wapinga Kristo, na wapo watumishi wa Mungu ambao wao wapo kwa ajili ya kuwasaidia watu wamjue Yesu ili waweze kuupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie hiyo Samueli ya kwanza sura ya 16. Utasoma kuanzia mstari wa kwanza huko kwa faida yako, lakini nataka niende direct kwenye mstari wa 7. Ukiangalia hapo nyuma utaona kwamba watoto wa Yese, wakati Samueli anaenda kwa nyumba ya Yese, aliagiza kwamba wote wajitakase, wajidhabihu ili waende mbele za Bwana. Unaona? Angalia mstari wa 7 ambapo neno la Mungu linasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa anamwambia usitazame uso wake wala urefu wake. Unaona? Lakini angalia, kwa sababu amesema Mungu hatazami nje, anatazama moyo, basi kuna watu wanasema kwamba unaweza kuvaa vyovyote vile as long as moyo wako unampenda Mungu. Nataka nikwambie kwamba huo ni uongo mkubwa, na nitakuthibitishia kupitia neno la Mungu. Roho Mtakatifu akusaidie. Neno la Mungu ni upanga, upanga ambao kuna tabia ambazo ulikuwa unazipenda lakini hazimpendezi Mungu. Neno la Mungu litakusaidia kuziondoa hata kwa maumivu. Kwa hiyo unachotakiwa ni kusubiria dawa ingie vizuri ili uweze kupona. Ikiwa unataka kupona, lazima ukubali kupona, ukubali dawa. Lakini kama hutaki kupona, utaikataa dawa na hautapona, utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa kwa sababu walikuwa wameambiwa wajiandae kwa ajili ya kwenda mbele za Mungu, maana yake hakuna mtu ambaye alikuwa uchi. Hakuna mtu hapa ambaye alikuwa amevaa ovyo. Hakuna mtu ambaye alikuwa amevaa nusu uchi, maana yake wote walivaa kwa heshima. Ila utofauti unakuta sasa maumbile, labda huyu hapa sura yake ni pana, mweupe huyu, huyu mweupe zaidi, huyu ni mrefu kuliko wote, huyu anaonekana hivi. Hivyo ndio vitu ambavyo vilikuwa vinawatofautisha. Kwa hiyo huyu hapa alipomwona kwamba huyu kijana anaonekana kwamba ni mrefu na sura yake ni nzuri, basi anastahili kuwa mfalme. Nataka nikwambie sasa, usidanganywe na usidanganyike pia. Usidanganyike pia kwamba Mungu hajali kuhusu mavazi, unaweza kuvaa vyovyote vile. Mungu hajali kwamba wewe ni mrefu kiasi gani, pua yako ni kubwa kiasi gani, macho yako, sura yako, masikio yako kama ya punda. Hajali kabisa hicho kitu. Anachojali zaidi ni moyo wako. Lakini usiseme kwamba Mungu hajali mavazi, kwamba unaweza kuvaa vyovyote vile. Kwa sababu utakavyovaa vyovyote vile inathibitisha ndani yako kuna nini. Ndio maana anasema kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Kwa matunda yao. Maana yake unaposema umempokea Yesu Kristo, haitoshi kwa kusema tu kwa maneno, mpaka tuone matunda. Kwa sababu kilichozaliwa na muembe lazima litakuwa embe, kilichozaliwa na papai lazima litakuwa papai, kilichozaliwa na mwiba lazima litakuwa mwiba. Mbegu ya kitu inazaa kitu hicho hicho asili yake. Hauwezi ukakuta mti wa embe umezaa ndizi. Hauwezi ukakuta. Labda wao wamefanya kitu cha kitaalamu kwamba waamue kuunganisha species, labda watengeneze kitu cha kitofauti, lakini huwezi kukuta mpapai umezaa muembe. Hebu twende kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili, mtu wa Mungu, kuanzia sura ya 5 mstari wa 20. Inasema, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Angalia, anasema basi tu wajumbe wa Kristo. Unajua tunaposema kwamba ni wajumbe wa Kristo, maana yake ni mabalozi wa Kristo. Nadhani kuna kifungu ambacho kinasema wazi kwamba sisi hapa duniani ni mabalozi wa Kristo. Kama unavyojua standard ya balozi anakuwa na quality ya yule yule kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, Balozi wa taifa la Marekani nchini Tanzania. Maana yake heshima anayokuwa nayo, namna ambavyo rais wa Marekani anatakiwa kujiheshimu, ndivyo ambavyo pia rais huyo balozi wa Marekani ambaye yupo kwenye taifa la Tanzania, ndivyo namna ambavyo anatakiwa ajiheshimu pia. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye akiwa hapa Tanzania ni Donald Trump. Ni Donald Trump, ni Donald Trump. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa na balozi wa nchi ya Tanzania awapo kwenye taifa lolote lile, anasimama pale kumwakilisha rais wa Tanzania wa wakati huo. Mfano kwa wakati huu rais wetu ni Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye ameshika nafasi ya ubalozi wa Tanzania kwenye taifa lolote lile, maana yake ni kwamba atajiheshimu kwa kiwango kile kile ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajiheshimu. Hawezi kufanya mambo ya ovyo ovyo, kwa sababu atakapofanya mambo ya ovyo ovyo atakuwa anamchafua rais wa serikali ya Tanzania, kwa sababu hataaibika yeye, bali ataaibika rais wa Tanzania wa wakati huo. Kwa hiyo sasa kama sisi ni wajumbe wa Kristo, maana yake kumbe tuna standard yetu ya kuishi. Tunapokuwa tunamwakilisha Kristo, Kristo anataka tuishije? Anataka tufanywe upya, tubadilishwe, tusifuatishe mienendo ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tunamwakilisha yeye. Maana yake sisi tunapofanya mambo mabaya, anaonekana Yesu ndiye anayefanya hayo mambo mabaya na sio sisi. Ndio maana watu hawatutukani sisi, bali wanamtukana Kristo kwa sababu ya mambo yetu ya ajabu. Tukifanya mambo ya ajabu hatutukani sisi, anatukana Yesu Kristo kwa sababu yetu sisi. Kwa nini? Kwa sababu tunamwakilisha Kristo. Sisi ni wajumbe wa Kristo, sisi ni mabalozi wa Kristo, na dunia inatambua wazi standard ya Mkristo. Inajua kabisa Mkristo hatakiwi kuvaa ovyo. Inajua wazi Mkristo hatakiwi kutoa maneno ya ovyo. Inajua wazi Mkristo hatakiwi kufanya mambo mabaya mabaya. Tukirudi hapo kwenye Wakorinto sura ya pili, Wakorinto wa pili ile sura ya 6, utaona hapo kuanzia mstari wa 3 anasema tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Manake ni kwamba inatakiwa tutembee na standard za Kikristo kwa maneno, kwa matendo, kwa kila kitu ambacho tunakifanya, ili utumishi wetu usilaumiwe, kwa sababu kila aliyempokea Yesu Kristo ni mjumbe wa Kristo. Kila mahali ambapo unakuwa unamwakilisha Yesu Kristo. Je, Yesu Kristo anaweza akatembea uchi? Yesu Kristo anaweza akatembea nusu uchi? Kwa hiyo utagundua kwamba hao wanaosema kwamba mavazi unaweza kuvaa vyovyote vile, nakwambia ndugu yangu, wanakudanganya. Warumi sura ya 12 mstari wa 2 imeandikwa, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza na ukamilifu. Ikitokea unatembea uchi kwa sababu umekosa mavazi, hapo sawa, lakini una uwezo wa kununua mavazi mazuri na umechagua kuvaa mavazi ya ajabu, maana yake hayo mavazi ya nusu uchi yanakutambulisha wewe ni nani. Tunajua wazi makahaba wanafahamika kwa mavazi yao. Kwa hiyo ukivaa vazi lako la kikahaba, hakuna mtu ambaye ataona ndani ya moyo wako kwamba kuna Yesu, na inathibitisha pia ndani yako kwamba hakuna Yesu, kwa sababu ndani yako kukiwa na Yesu, ile hofu ya Mungu na Roho Mtakatifu atakwambia haya mavazi sio sawa. We mwenyewe utasikia hukumu ndani yako na utageuka na utabadilika, lakini kwa sababu ndani yako ni debe tupu, Yesu wako yuko ni kwenye mdomo tu, sio kwenye moyo wako. Ndio maana hakuna matokeo ya nje. Ndani yako kukiwa na Yesu, ataafekti mazingira yako ya nje, ataafekti kuongea kwako, ataafekti kuvaa kwako, ataafekti kutenda kwako, ataafekti maisha yako yote. Hata watu wakikuona, wakikutazama, wakiongea na wewe, wataona kabisa uwepo wa Kristo kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo una ujasiri wa kuvaa mavazi yoyote yale, hata kama nusu uchi, kwa sababu ya kitu ambacho kiko ndani yako. Wewe ni mwiba. Wewe ni mwiba, ndio maana unazaa miba. Ungekuwa mwembe kweli, ungekuwa ni wa Kristo kweli, ungezaa matunda yanayotokana na Kristo. Kwa hofu ya Mungu ungejiheshimu, ili uliheshimishe jina la Kristo lisitukanishwe, ili uliheshimishe jina la Yesu liheshimiwe. Kwa hiyo wewe usitudanganye wala usijidanganye. Ndani yako hakuna Kristo ikiwa una ujasiri kabisa wa kuvaa mavazi ya kikahaba ambayo mtu yote akikutazama hamuoni Yesu Kristo, anaona ni kahaba ambaye naweza nikamtongoza, nikaongea naye, nikaenda kwa naye. Maana yake ni kwamba wewe sio mjumbe wa Kristo, hapo haumwakilishi Kristo, unamwakilisha shetani kabisa. Ukubali kabisa kwamba unamwakilisha shetani, wala usijiongopee wala usitongopee na usitupotezee muda.